بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulielezea jana sharti ya kwanza katika masharti ya udhiya, mnyama anayechinjwa siku ya Eid al-Adha pamoja na siku za tashiriki tatu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jana tulielezea sharti ya kwanza katika masharti ya mnyama huyo, tukaeleza kwamba awe katika jinsi na umri. Jinsi ni kwamba ni ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Hawa ndio wanyama ambao wanafaa kuwa udhiya. Pia tukaelezea umri ni kwamba ngamia awe ana miaka 5 na ng'ombe awe ana miaka 2 na mbuzi na kondoo wawe na mwaka mmoja. Lakini jadha, kondoo ambaye ni jadha ambaye ametimia miaka 6 pia anatosheleza. Al-yawm ash-shartu athani min shuruti sihhati al-udhiya. Sharti ya pili katika masharti ya kusihi udhiya, an takuna khaliyatan min al-uyubi al-atiya, ni kuwa mnyama huyo ameepukana na aibu zifuatazo. Kwanza, al-awarul bayyin, chongo iliyo wazi, asiwe na chongo ambayo iko wazi. Pili, al-maradhul bayyin, maradhi yaliyo wazi, asiwe na maradhi ambayo yako wazi yanaonekana kwamba ni mgonjwa. Tatu, al-arajul bayyin, ulemavu ulio wazi, asiwe mlemavu mnyama huyo. Nne, al-kibarul mutanahi, ule uzee wa mwisho sana yule mnyama pia asiwe ni mzee. Idhan haya ni masharti, ni sharti ya pili, wanyama hao waepukane na aibu hizo nne. وقد دل على هذه العيوب حديث البراء بن عازب رضي الله عنه. Imefahamisha aibu hizi hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qal qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal, alisimama mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akasema, arba'un la tajuzu fil adahi, wanyama aina nne hawatafaa katika udhiya. Wa fi riwaya la tujzi'u, hawatatosheleza. Al-awra'u al-bayyinu awaruha, ni mwenye chongo ambaye iko chongo iko wazi chongo yake. Walmaridhatu al-bayyinu maradhuha, na mgonjwa ambaye yako wazi maradhi yake. Walarja'u al-bayyinu dhala'uha, na mlemavu ambaye uko wazi ulemavu wake. Walkasiratu allati la tunqi, na huyo mzee ambaye hana nyama. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallam hii imethibitisha wanyama hao wasiwe na aibu hizi nne. Fahadhi al-arba'u la tajuzu al-udhiyatu biha, hawa wanyama au hizi aibu nne haifai udhiya kuwa na aibu hizo. Qala al-Muwaffaq Ibn Qudama la na'lamu fi dhalika khilafan, hatujui katika jambo hilo khilafi ya maulama. La na'lamu fi dhalika khilafa, hatujui katika hilo khilafu ya maulama. Ni kwamba hakuna khilaf, maulama wote wamewafikiana kwamba wanyama wenye aibu hizi hawatafaa kwa udhiya. Wa hiya awalan al-awra'u al-bayyin awaruha, mwenye chongo ambaye iko wazi chongo yake. Wa hiya allati inkhasafat ainuha au barazat, huu ni yule ambaye limedidimia jicho lake au limedhihiri kwamba ana chongo. Fa in kana ala ainiha bayadun wa lam tadhhab ajzaat, ikiwa katika jicho lake kuna weupe na haujaondoka weupe huo, ajzaat, atatosheleza. Lianna awaraha laysa bayinan, kwa sababu chongo yake huyu haiko wazi. Fala yuathiru fi nuqsani lahmiha, hii haitaathiri katika upungufu wa nyama yake. Walamyau Ashaddu lianna al'ama yamna'u mashyaha ma'a rafiqatiha wa yamna'u musharakataha fil alaf. Ule uchongo, mnyama mwenye chongo, hii ni zaidi, yani amya, kipofu wa macho yote mawili, kipofu wa macho yote mawili, mnyama huyo ni ashaddi, ni zaidi, kwa sababu ule upofu unamzuia kutembea pamoja na wenzake na unazuia upofu huo kushirikiana na wenzake katika kula chakula chao. Kwa hiyo chongo hatakiwi, na kipofu ni zaidi. Mnyama ambaye ni kipofu ni zaidi kutofaa. Pili, almaridhatu albayinu maradhuha, mnyama mgonjwa ambaye yako wazi maradhi yake. Wa hiya allati dhaharat alaiha atharu almarad, huyu ni yule ambaye zimedhihiri kwake athari za maradhi hayo. Alladhi yuqiduha anir ra'i, maradhi ambayo yanamkalisha yanamweka chini na kula vyakula, hawezi kwenda malishani. Mimma yusabbibu laha alhuzal, jambo ambalo linamsababishia kukonda, wa fasada lahmi, na kuharibika nyama yake. Wa minhu aljarab, na katika hiyo fasad ni kupata upele. Fahuwa yamna'u alijzaa qalilahu wa kathirahu, upele huo unazuia kutosheleza, iwe ni mchache upele huo na mwingi wake. Liannahu yufsidu shahma wallahma, kwa sababu upele unaharibu mafuta ya mnyama huyo, lakini pia unaharibu nyama ya mnyama huyo. Tatu, aibu ya tatu, al-arjau albayinu dhalauha, mlemavu uliowazi ulemavu wake. Ay arajuha, mlemavu uliowazi ulemavu wake pia hatafaa. Wadhalika bikaunihi fahishan, na hilo ni kwa sababu ulemavu ni muovu, ni mbaya. Wadhalau bifathi dhai wallam huwa alghamz, ndio huo ulemavu. Falarjau hiya allati tatakhallafu anil qati'i wa tasbiquha almashiyatu ila alkala'i at-tayyibi. Mlemavu ni yule ambaye anakuwa nyuma na wenzake, kundi la wanyama wenzake, na wanyama wanamtangulia kwenda katika malishoni mazuri na vyakula vyao vizuri, yeye anakuwa ni mlemavu, hawezi kutembea. Fayar'inahu wala tudrikuhunna fayanqusu lahmahu au fayanqusu lahmuha, hawezi kuadiriki wenzake, halafu hupungua zile nyama zake. Wa aula minha alajizatu anil mashi liahati min kasrin wa nahwihi, na ni aula kuliko huyo yule mwenye kushindwa kutembea, yule mnyama mwenye kushindwa kutembea kwa sababu ya maradhi ya kuvunjika na mfano wa kuvunjika. Kwa hiyo mlemavu, mnyama mlemavu, awe ni ngamia, awe ni ng'ombe, awe ni mbuzi au kondoo, mnyama huyo pia hatafaa kwa sababu ya aibu hiyo ambayo inaweza ikaharibu nyama yake. Nne, aibu ya nne, alkasiratu allati la tunqi bidhammi tai wa iskani nun wa kasri alqafi. Bidhammi tai wa iskani nuni wa kasri alqafi, ay la niqiya laha. Wanniqyu bikasri nuni huwa almukhu, yule mzee ambaye hana ile mukhu, hana ile bolmaro ya kwenye mishipa yake. Min anqati libil idha saminat wa sara fiha naqi. Qala fi nihaya hiya allati la mukha fiha lidha'fiha, ni yule mnyama ambaye hana ile mukh katika mishipa yake kwa sababu ya udhaifu wake, hana hata ile bolmaro katika mifupa yake kwa sababu ya kukonda kwake na uzee wake. Fahadha alhadithu dalilun ala anna hadhihi aluyub alarba'a mani'atun min sihhati aludhiya. Hadithi hii ni dalili kwamba aibu hizo nne zinazuia kusihi huyo udhiya. Wasakata an ghairiha au wasukita an ghairiha min aluyub, zimenyamaziwa aibu nyingine. Walakin yara aljumhuru annahu yuqasu alaiha ghayruha mimma huwa ashaddu minha au musawi laha, lakini wanaonelea maulama wengi kwamba yuqasu alaiha ghayruha, hukisiwa Kwa aibu hizo hukisiwa aibu nyingine katika aibu ambazo ni zaidi kuliko hizo, au musawi laha, au ziko sawa na aibu hizo. Kwa hizi ni nne zilizotajwa katika hadithi, lakini aibu nyingine zozote ambazo ni zaidi ya hizi au zinalingana sawa na hizi pia ni sababu ya kutofaa mnyama huyo kuwa ni udhiya. قال الإمام النووي رحمه الله: وأجمعوا على أن العيوب الأربع المذكورة في حديث البراء لا تجزئ التضحية بها. Ulama wameafikiana kwamba aibu hizo nne zilizotajwa katika hadithi hiyo ya Albara haitoshelezi mnyama huyo kumfanya udhiya. Wakadha ma kana fi maanaha au aqbaha minha, vile vile aibu zilizokuwa katika maana hizo au aibu mbaya zaidi kuliko hizo, kalama, kama upofu, wa qat'i rijli, na kukatwa mguu, wa shibihi, na mfano wake. Kwa aibu nyingine ambazo ni mbaya zaidi pia zitasababisha mnyama huyo kutofaa kufanywa udhiya. وقال الخطابي في الحديث دليل على أن العيب الخفيف في الضحايا معفو عنه. Hadithi hiyo pia ni dalili ya kwamba aibu ndogo katika wanyama hao, aibu ndogo ni yenye kusamehewa. Wa fil hadithi dalilun ala anna al-aiba al-khafifa fi dhahaya ma'fuun anhu. Hadithi hiyo ni dalili kwamba aibu ndogo iliyo katika wanyama hao wa udhiya, aibu hiyo ni yenye kusamehewa. Qala ala tarahu yaqul albayinu awaruha. Muone Mtume alivyosema maradhi au ulemavu au chongo ambayo iko wazi chongo yake. Walbayinu maradhuha, na mgonjwa ambaye yako wazi maradhi yake. Walbayinu dhalauha, na yule mlemavu ambaye uko wazi ulemavu wake. Falqalilu minhu ghairu bayin, maradhi madogo si yenye kubainika, hayako wazi. Fakana maafuwan anhu, kwa hiyo hayo ni yenye kusamehewa. Kwa hiyo aibu ndogo, maradhi madogo hayo yanasamehewa kwa sababu hayako wazi, au ulemavu mdogo ambao haukudhihiri pia unasamehewa kwa sababu hauko wazi. Wa hunaka uyubun takunu fil udhiya wala tamna'u al-ijzaa, na kuna aibu nyingine zinapatikana katika mnyama huyo wa udhiya, lakini hazizuii kutosheleza. Kuna aibu ambazo zinaweza zikapatikana katika mnyama huyo, lakini aibu hizo hazizuii kutosheleza mnyama huyo katika udhiya. Walakin tujibu alkaraha ala al-adhhari min qawli ahli alilmi, lakini aibu hizo zinawajibisha na kusababisha umakuruhu kwa kauli moja iliyo dhahir katika kauli mbili za ahlul ilmi. Fatakunu salimatu aula, kwa hiyo atakuwa mnyama mwenye kusalimika na aibu hizo ni aula kufanywa udhiya kuliko mnyama ambaye ana aibu hizo ambazo zinasababisha umakuruhu. Fatukrahu tadhhiyatu bima yali, ni makuruhu kumfanya mnyama udhiya kwa aibu zifuatazo. Awalan al-adba'u, mnyama al-adba'u wa hiya maqtu'atul udhuni au maksuratul qarni, mnyama aliyekatwa sikio au aliyevunjwa pembe. Hii ni aibu ambayo ni makuruhu mnyama kufanywa udhiya, mnyama ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo aliyekatwa sikio au aliyevunjwa pembe. Fahadhihi tujziu, huyo anatosheleza. Lianna dhalika la yunqisu lahmaha, sababu hilo la kuvunjwa pembe na kukatwa sikio halipunguzi nyama yake. Waliannahu yakthuru wujuduhu, na kwa sababu ni wingi kupatikana kwa wanyama aina hiyo waliokatwa masikio. Lakini walkamalu aula, ukamilifu ni aula zaidi kuwa hajakatwa sikio wala hajavunjwa pembe, huyu ni aula zaidi. Lakini hata akikatwa sikio lake ni kwamba huyo anafaa, kwa sababu kukatwa sikio hakuwezi kukapunguza nyama zake. Kadhalika wale wanaotobolewa kwa ajili ya kutiwa alama pia wale hawadhuru, wanafaa kufanya udhiya. Amma ma la qarna lahu khilqatan au la udhuna lahu khilqatan fatajuzu at-tadhhiyatu bihi bila karaha.
Ama mnyama ambaye hana pembe kwa maumbile yake au hana sikio kwa maumbile yake, huyu anajuzu kufanywa udhiya bila umakruhu wowote. Kama mnyama ameumbwa kwamba hana pembe au hana sikio, huyu ni kwamba anafaa kufanya udhiya bila umakruhu wowote. Wa innama faraka al'adhaba liwurudi an-nahi anhu wa huwa aibun li'annahu rubbama damiya wa alama ash-shata fayakunu kalmarad. Aibu ambayo inasababisha kutoka damu na kusababisha kupata maumivu yule mnyama, fayakunu kalmarad, inakuwa ni kama maradhi. Bikhilafi al-ajam, kinyume cha ajam, wa huwa ma la qarna lahu, naye ni mnyama ambaye hana pembe. Fa innahu husnun fil khilqa laysa biaibin, hiyo ni uzuri katika maumbile, sio aibu wala maradhin wala si maradhi. Mnyama ameumbwa kwamba hana pembe, hii inamtia uzuri katika maumbile, hii si aibu wala si maradhi. Lakini wal kamalu aula, ukamilifu ni aula zaidi kuwa mnyama ana pembe. Kwa hiyo mnyama kama ana jeraha ambalo linamtoa damu au linamtia maumivu, hii inakuwa ni kama maradhi, kinyume cha mnyama ambaye hana pembe. Mnyama ambaye hana pembe, huyu ni kwamba pembe ile au kutokuwa na pembe si aibu wala si maradhi, anatosha. Lakini wal kamalu aula, na ukamilifu wa mnyama ni aula zaidi. Pili, albatra'u min al-ibil walbaqari walghanam. Albatra'u min al-ibili walbaqari walghanam, wa hiya allati quti'a dhanabuha au ba'dhuhu, ni mnyama aliyekatwa mkia wake, ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, akikatwa mkia kabisa wote au baadhi yake. Fatukrahu tadhhiyatu biha, ni makruhu kumfanya udhiya huyo aliyekatwa mkia au baadhi yake. Amma maqtu'atu al-alya min adh-dha'ni fahadhihi la tujzi'u fil udhiya, ama aliyekatwa makalio yake katika kondoo, huyu hatatosheleza katika udhiya, lianna dhalika naqsun bayinun fi juz'in maqsudin minha, kwa sababu hilo ni upungufu ulio wazi katika sehemu ambayo inakusudiwa kwa mnyama huyo kwa udhiya. Amma idha kanat min naw'in la aliyata lahu bi asli alkhilqa, ama akiwa ni katika sampuli ambayo haina makalio kwa asli ya maumbile yake, fa innaha tujzi'u, hiyo huyo anatosheleza, idh la naqsa fiha an jinsiha, kwa sababu hana upungufu katika jinsi yake. Tatu, allati fi udhuniha shaq, ambaye katika sikio lake kuna mpasuko, sawaun shuqqat udhunuha tulan wa hiya sharqa, sawa yalipasuliwa na kukatwa masikio yake kwa urefu, na huwa anaitwa asharqa, au ardhan, au kwa upana, min alkhalfi, kwa nyuma, wa hiya almudabara, huwa anaitwa mudabara, au ardhan min alamami, au kwa upana kwa upande wa mbele, wa hiya almuqabala, au khuriqat udhunuha, au lilitobolewa sikio lake, au istusilat, au lilimalizwa kabisa lile sikio, hatta bada simahuha, mpaka ikadhihiri ile tundu yake mpaka ikadhihiri ile tundu yake. Hizi ni baadhi ya aibu ambazo hazizuii kufanywa udhiya huyo mnyama ambaye katika sikio lake kuna mpasuko, sawa alipasuliwa kwa urefu au kwa upana, au lilitobolewa sikio lake. Nne, ma quti'a dhakaruhu qiyasan ala al-adba, yule mnyama ambaye imekatwa dhakari yake kwa kukisia yule al-adba. Al-adba yule aliyekatwa sikio au aliyevunjwa pembe. Kwa hiyo huyu pia ni kwamba ilikatwa dhakari yake. Amma qat'u al-khisyatayn faqat fala yu'athir, ama kukatwa zile hasua mbili zile haziathiri, haiathiri kukatwa mnyama yule zile hasua mbili. Fatajuzu tadhhiyatu bil khasiyi, inajuzu kumfanya udhiya mnyama huyo aliyekatwa zile hasua zake mbili, lianna alkhisaa yutayibu lahma wa yazidu Fi siman, sababu ile kukatwa zile hasua mbili inafanya nzuri nyama yake na inazidisha kuanda mnyama yule. Kwa kukatwa hasua mbili kule hakuathiri, atajuzu huyo mnyama huyo kufanywa udhiya. Tano, ma saqatat thanayaha, mnyama ambaye yameanguka meno yake ya mbele, au ghairuha min asnaniha, au mengineo katika meno yake yameshaanguka. Wa hiya alhatma, huyo anaitwa alhatma. Fatukrahu tadhhiyatu biha qiyasan ala alawda, ni makruhu kumfanya udhiya mnyama huyo ambaye tayari meno yake ya mbele yameanguka au mengineo. Lianna fil asnani manfa'atun wa jamalan, lianna fil asnani manfa'atan wa jamalan, kwa sababu katika meno kuna manufaa na kuna uzuri. Kwa hiyo huyo pia ni makruhu kumfanya udhiya huyo aliyeanguka meno yake, iwe ni meno ya mbele au meno mengine, ni makruhu huyo kumfanya udhiya. Lianna fil asnani manfa'atan wa jamala, kwa sababu katika meno kuna manufaa na kuna uzuri pia. Watujzi al-udhiyatu biljadda, inatosheleza anatosheleza udhiya waljadda, wa hiya allati tawaqqafa dharwaha ani darri fanashifa labanuha. Huyu ni yule ambaye kimesangaa kile kilembwe chake na kutoa maziwa, kimesangaa hatoi tena maziwa. Fanashifa labanuha, yakakauka maziwa yake, huyu anatosheleza, anaitwa aljadda. Liannahu la naqsa fi lahmiha wala khilqatiha, kwa sababu huyu hakuna upungufu katika nyama yake wala katika maumbile yake. Wallabanu ghairu maqsudin fil udhiya, maziwa si yenye kukusudiwa katika udhiya, inayokusudiwa ni nyama. Kwa hiyo mnyama ambaye tayari maziwa yake yamekatika, hatoi tena maziwa, huyu anatosheleza katika udhiya, sababu maziwa si makusudio katika udhiya. Bal tawaqufu labani yazidu fi siman, bali kusangaa na kusimama maziwa inazidisha katika kuanda mnyama huyo. Bal tawaqufu labani yazidu fi siman, bali kusangaa na kusimama maziwa, kutotoa tena maziwa mnyama, hii inazidisha katika kuanda mnyama yule. Walau baqiya fiha dhar'un wa nashifa akhar ajza'at min babi aula bila karaha. Walau baqiya fiha dhar'un, law ibakia kile kilembwe chake na yakakauka mengine, huyo pia anatosheleza kwa upande wa aula zaidi bila umakuruhu. Wakadha tujzi maqtu'atu ba'dhi halamati dhar'iha, vile vile anatosheleza mnyama aliyekatwa baadhi ya vile vichuchu vya matiti yake. Kama tujzi'u al-udhiyatu bima la dhar'a laha au kana maqtu'an, kama pia anavyotosheleza udhiya mnyama ambaye la dhar'a laha, hana kile kilembwe chake, au alikuwa ni mwenye kukatwa zile chuchu zake, huyu anatosheleza bila wasiwasi. Kwa hiyo hizi ni aibu ambazo ni makruhu kumfanya udhiya mnyama, na tumetaja aibu ambazo hazitafaa kwa mnyama, kwamba ni ile chongo ambayo iko wazi na maradhi ambayo yako wazi na ulemavu ulio wazi na uzee ule wa mwisho ambapo amedhoofika na hana nyama. Hii ni sharti ya pili katika masharti ya udhiya. Wa naqifu huna wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa baraka fikum.